Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji, na kukaribisha ndani ya chumba cha siri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo aliyotupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Nikukaribisha na wewe, naamini Mungu amekupa uzima. Mungu anataka kuendelea kusema na sisi. Leo somo linasema moyo wa shukurani. Si ndio? Au nimekosa Kiswahili? Moyo wa shukurani. Twende mbele za Bwana, tumshukuru huyo Mungu ambaye ametupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Afu tuendelee kusikia neno la Mungu. Mungu anataka kusema na nini? Na mimi na wewe anataka kutuambia kitu gani juu ya mioyo yetu? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai, Bwana Yesu, tuko mbele zako tukikushukuru sana Yesu kwa jinsi unavyotupigania. Asante kwa ajili ya kutuamsha salama. Asante kwa ajili ya ulinzi mkubwa ambao unaendelea kuachilia juu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliotupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye yuko tayari kusikia kile ambacho unataka kumwambia kupitia sisi. Ninakushukuru e Bwana Yesu Kristo, hata kwa ajili yetu Mungu uliotupa nguvu uweza kuweza kusimama tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kututumia, kwa ajili ya kusema na watoto wako kupitia sisi. Bwana Yesu, tunaomba nguvu yako, tunaomba uwepo wako, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, akawe kiongozi wetu. Lakini tunatubu pale ambapo tumekosea. Tunajua Mungu tumekosa, sisi ni wanadamu. Tunaomba toba na rehema, uturehemu e Bwana, utusamee pale ambapo tumekukosea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai. Tufungue macho tuone vizuri, tupe masikio tuweze kusikia neno lako, lakini tunaweza tukasikia na tusielewe. Tunaomba ufahamu tuweze kuelewa unachosema na sisi. Ni katika jina lako e Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti alo hai tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Amina.
Barikiwa.
Amen. Karibu sana.
Barikiwa sana. Amen.
Karibu sana ndani ya chumba cha siri.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tukumbushe andiko la ufunguzi.
Andiko la ufunguzi ndani ya chumba cha siri linatuongoza vipindi vyote linatoka Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 hadi 24.
Maandiko yanasemaje vile?
Anasema iweni watendaji wa neno, tusio wasikiaji tu.
Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu, si ndio?
Yaani tulisikie na tulitende.
Okay. Yatembee pamoja.
Yatembee pamoja.
Kulisikia na kulitenda. Tusipolitenda tunakuwaje?
Tunakuwa hatuendi vizuri kwa sababu ni kama vile upewe kazi uifanye alafu hujaifanya, haipendezi.
Vizuri, okay. Okay. Lakini tukijitazama, tukijiangalia, tumekuwa watendaji au tumekuwa wasikiaji?
Ndio. Yaani sijui, najaribu kusema kile ambacho nakielewa kwa haraka. Tumekuwa wasikiaji sana, utendaji umekuwa mdogo.
Umekuwa mdogo. Tunawezaje kupona hapo? Tunawezaje kupona?
Ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Ni kama mimi hapa niamue sasa, mimi nataka nifanye vile na naweza kufanya kwa sababu nimeamua ama nimependa kutoka moyoni. Kwa hiyo unaweza kumsukuma fanya na asifanye kwa sababu hakijatoka moyo.
Asifanye. Okay. Ndani ya moyo.
Ehe, kwa hiyo ni hicho ni kipo ndani ya mtu binafsi. Kwa hiyo ni bidii yake. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati kama sijakosea anasema iweni watende, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwamba bidii lazima iwepo.
Ni ya mtu binafsi.
Sasa ya mtu binafsi.
Okay. Mimi bado hapo pananipa shida mtumishi. Bidii ni ya mtu binafsi ndiyo, lakini huyu mtu binafsi hiyo bidii hana.
Ndio. Bidii hana.
Ni ya mtu binafsi. Ni mimi Beatrice, bidii ya kulitenda neno, lakini hiyo bidii kwangu haipo.
Inakuwa
Nini kinafanyika kwa nitabaki kusikia.
ndio sasa unabaki tu kusikia sasa. Ndio wale unakuta unabaki kusikia, kutenda inakuwa ngumu kwa sababu kutenda ni hatua.
Ndio.
Yani ni bidii, yani kinaanzia huku.
Barikiwe. Ubarikiwe.
Amina, karibu sana.
Tunamhitaji sana Mungu kwenye eneo hilo. Mungu atusaidie.
Amen.
Irene, somo letu linatoka kitabu cha Zaburi ya 9 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 9 Sawa.
Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, kichwa kama ulivyotangulia kusema, moyo wa shukurani.
Moyo wa shukurani. Na Mungu linasema Mstari wa kwanza tu.
Yeah.
Na Mungu anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako ya ajabu.
Haleluya. Hebu rudia tena.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Amina. Huyu ni Daudi, si ndio?
Ndio.
Anasema atamshukuru Bwana kwa moyo wake wote.
Nitamshukuru
Na katika kushukuru, Ailini,
Ndio.
katika kushukuru hakuangalii nini wala nini. Kushukuru kunatizama chochote kilichokuja mbele yako, si ndio? Kushukuru kuna uzuri na ubaya. Yaani kwenye uzuri unashukuru, kwenye ubaya haushukuru.
Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu hatuwezi kushukuru kwa mazuri tu.
Okay.
Tukiegemea kushukuru kwa mazuri tu, basi tutakuwa tunataka kujipenda wenyewe, hatumpendi Mungu.
Okay.
Kwa sababu Mungu amesema mimi nitabaki kuwa Mungu, hakuna mwingine zaidi yangu mimi Mungu. Kwa maana hiyo kile ambacho kinatokea katika dunia au katika maisha yako, naweza kuwa ni Mungu ndo ameamua kitokee. Sasa lazima umshukuru kwa sababu ni maamuzi yake yeye.
Okay. Amina. Labda niulize swali la kukurudisha nyuma.
Ndio.
Mtu akikuuliza nini maana ya shukurani? Shukurani ni nini? Au kushukuru ni kufanyaje? Ni nini maana ya kushukuru?
Kushukuru.
Au shukurani sasa. Tufanye shukurani ni nini?
Yani Kiswahili kinaweza kuwa kigumu kwa sababu mimi ninavyojua ni kushukuru ni moyo unyenyekevu mbele za Bwana.
Samahani mtumishi, mbona sauti yako ni ndogo?
Unaanza sasa kunichokoza. Shukurani mimi ninavyojua kwa ni moyo kwako wewe kumimina moyo wako kwa Bwana.
Okay.
Yaani ni shukurani kutoka moyoni mwako wewe. Sasa sijajua naeleweka hapo, maana sina Kiswahili kizuri kwa sababu ninavyojua tu ni kushukuru.
Shukurani.
Yaani sasa ni shukurani ambayo inatoka moyoni, yani sio nisemeje? Yaani kumimina moyo wako kwa Bwana.
Kwa hiyo shukurani ni kumimina moyo wako kwa Bwana.
Kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu.
Ndio.
Shukurani ni kumimina moyo wako kwa Bwana.
Sio kama Kiswahili kimekaa vizuri.
Katika hali ya kumshukuru, si ndio? Maana unapoumimina ni kwamba unaenda mbele zake kwa kumshukuru, si ndio?
Katika hali ya kumshukuru. Kwa kumshukuru.
Okay.
Sasa sijajua wakati huo unamshukuru Mungu kwa ajili gani? Kwa sababu kuna shukurani iko, yani katika safari yetu ya maisha shukurani haikosekani. Yani huo umeamka maombi ya usiku, ya asubuhi, jioni, saa ngapi, uko safarini wapi, lakini ni lazima umshukuru Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo tuna kila sababu lazima Ehe.
tumshukuru Mungu.
Yani kwa sababu hata mwenyewe ukiamka tu hivi asubuhi lazima umshukuru Mungu. Yani lazima umshukuru Mungu. Yani lazima yani shukurani lazima ijae ndani mioyo yetu.
Okay.
Sasa tunajikuta tunasahau kumbe Mungu lazima tumshukuru. Tunajikuta tumejaa manunguniko ndani. Yaani manunguniko ama lawama. Sio kama naeleweka.
Mimi lakini unanipa tabu, sauti yako ni ndogo sana.
Nakupata. Mtazamaji unisikii kweli?
Hakusikii kabisa, ni ndogo. Yani sijaelewa ni somo linakunyonya sauti au Pointi zako ni nzuri lakini sauti unanipunja.
Sijajua. Sauti na kupunja. Ngoja nijitahidi.
Amina.
Pole.
Kuna kitu ulikuwa unaelezea unamalizia nikakukatiza.
Shukurani ni lazima umshukuru Mungu kwa sababu yani tuna vitu vingi lazima umshukuru Mungu. Yani kuna upana, yani katika maombi kumshukuru Mungu, huwezi kusema tu asante Mungu, asante Mungu. Asante Mungu kwa ajili gani? Asante Mungu kwa ajili ya mtoto wangu ambaye yuko shule 1 2 3. Asante Mungu kwa ajili ya shamba. Asante Mungu kwa ajili ya kunipa kibali hiki. Asante Mungu kwa ajili ya kazi. Asante Mungu kwa ajili ya afya nilionayo. Asante Mungu, asante Yesu, asante. Yani lazima tumshukuru Mungu. Lakini pia kuna mahali unakuta unaumizwa.
Ndio.
Yani umepita kwenye wakati wa kuumizwa, umeumizwa, yani kitu ambacho kimekuumiza unakiona kabisa hivi, yani hakina, Yesu nisemeje? Najua saa zingine mwanadamu anaweza kukuumiza, lakini alichokuumizia yani si kweli. Ama umesababishiwa, yani ukaumizwa, yani sio niongee Kiswahili gani? Yani yule amekuja kuumiza, yani amkini kuna mahali amesikia taarifa zako ama ameambiwa kitu juu yako wewe hana uhakika, sasa nakileta anakuja kukuumiza. Kwa hiyo kile yani wewe unachokipokea Ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mtu wa rohoni, ukiwa unajua unampenda Mungu kweli, utamwambia Mungu nakushukuru pia hata kwa ajili ya hili. Wewe ingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu tu, kuna kitu kitafanyika. Hasa katikati ya maumivu, wewe mshukuru Mungu, Mungu mimi nakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya fulani, nakushukuru. Mimi ishaitokeaga hivyo. Ishaitokeaga na huyo mtu sijui kama alijua ameniumiza.
Okay.
Sidhani. Kwa hiyo yani katika kile ambacho nimekipitia nilisikia maumivu ndani ya moyo sana. Nikaa namwambia Mungu mimi nakushukuru. Nakushukuru tu kwa ajili ya udhaifu wangu, nakushukuru kwa kile ambacho nimeshindwa kufanya, nakushukuru kwa sababu ya nimeshindwa kumjibu, nakushukuru kwa sababu ya moja, nakushukuru Mungu mimi nakushukuru. Nilisimama kwenye shukurani. Sasa katika kusimama kwenye kushukuru, nilipolala usiku nikaota ndoto. Kwa sababu mimi moja kwa moja mimi nilikuwa najiona mimi hapa yamkini nimemkosea sana pasipo mimi hata kujua. Kuna mali ambayo nimemchukiza mno huyo mtu. Lakini nilivyolala Mungu akanijibu kupitia ndoto.
Ndio.
Nikaonyeshwa kwamba mimi nilikuwa ndani kwangu chumbani na niko bafuni kwangu, na huko bafuni nilikuwa ninafanyaje? Si nilikuwa naoga huko bafuni. Sasa yule si mtu wa yani wa ndani kwangu, yani si mwanafamilia, na hawezi kuja kuingia moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka chumbani. Kwa hiyo ni kwenye ndoto inaonyesha kama amekuja ameingia akanifuata moja kwa moja mpaka bafuni.
Bafuni.
Yani ndani kwangu ni kama vile huyu ndo mchokozi, yani ameingia amepitiliza mpaka amekuja kuchungulia huko naoga, amekuchungulia huko ukiwako. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu anasema huna makosa. Yeye ndo alitumia nguvu kubwa sana kuja kufanyaje? Kuja kukuchungulia. Kwa hiyo nilivyoamka nikaanza kuomba toba, nikaanza kuomba toba pia kwa ajili yake. Mungu msamehe kwa sababu na pia kama unaweza kumuelewesha, mueleweshe mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ya namna hiyo. Kwa hiyo saa zingine unakuta unaumiza lakini unabaki tu kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru hata kwa ajili ya hili.
Amina. Asante Irene. Asante sana. Hicho kitu ukikumbuke vizuri kwa sababu kuna maswali yanakuja, yani kama vile umenijibu kabla Ya.
ya leo swali. Karibu.
Kwa nini Mungu anapenda shukurani kwetu? Kwa nini Mungu anapenda sisi tuwe watu wa kumshukuru?
Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu.
Ndio.
Kwa sababu sina Kiswahili kizuri cha kuweza kujibu pale. Mungu ndo ni Mungu. Mungu ana mamlaka. Ni Mungu ana upendo juu yetu. Mungu ananifahamu. Anamjua kila mmoja kwa sababu amemuumba. Kwa hiyo ni lazima sisi tuwe na moyo wa shukurani kwake kwa sababu hakuna ambacho kinaweza kufanyika duniani hapa pasipo yeye. Si kama niweza Nimekujibu.
Uko vizuri sana, endelea. Umemaliza. Na Mungu hakosei.
Mungu wao hakosei. Ila sisi wanadamu ndo tunakosea. Kwa hiyo tulivyojua, yani sisi ndio maana tunaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kutubu kwa sababu tunajua tumekosea. Lakini pia yani katikati ya toba ile lazima utakuta umeingia na kumshukuru. Yani hivyo vitu lazima viambatane pamoja. Unakuta lazima umshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu katika ya yani unapotubu pale kuna vingine lazima vitakuja ndani yake, yani kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo Mungu anapenda shukurani kwa sababu kama sijayakamata vibaya maneno yako, kwa sababu ametuumba na katika kutuumba kwake anatamani kuona mioyo yetu ikijaa shukurani. Haijalishi umepita wapi, umekutana na nini, yeye anataka kuona ukimshukuru.
Ndio.
Okay. Hebu
Ndio maana maombi ya kulalamika ya huwa siyapendi, na huwa sipendi mtu ambaye anaomba maombi ya kulalamika, kwa sababu unaanza kumfanya Mungu kwamba hawezi, au unaanza kumfanya Mungu kwamba labda hakusikia. Mungu ana masikio na anasikia, na Mungu anaweza kufanya kile ambacho kwake yeye haoni kama ni shida au haoni kama ni dhambi yeye kufanya. Sijui
kikuumize kisikuumize, yeye Mungu anafanya. Angalie wewe malalamiko yako, manunguniko yako, unataka nini, umeombaje, akujibu vipi? Yeye anachoamua kukiruhusu ndo anachoruhusu
kabisa, kwa sababu amesema Mungu asema mimi ni Mungu nitabaki kuwa Mungu. Ukisoma katika Isaya 45 pale mstari wa 6 mpaka 5 mpaka 6 kama sikosei, Mungu mimi nitabaki kuwa Mungu na hapana Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Kwa maana hiyo Mungu akisema ndio kwenye jambo fulani, Hamna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kupinga kwa sababu hakuna mwenye mamlaka kama yeye. Kwa hiyo lazima tumshukuru kwa sababu sisi wanadamu tunataka kuishi kama akili zetu zinavyotaka. Lakini ungekuwa ndio hivyo tunataka kuishi kama akili zetu tunataka, kama ingekuwa Mungu aingilie kati, maisha haya sijui ingekuwaje. Kwa sababu kila mtu angetaka angejitengeneza na angejua jinsi
Kwa staili yake. Kwa staili yake.
Nataka gari basi nataka shamba, nataka nijiumbe upya. Ndio maana unaona watu wengi sasa hivi wanahangaika.
Huko unaenda wapi?
Unataka
Huko unaenda wapi Irene?
Kwa sababu ndo akili yako inavyotaka. Sasa akili ikitaka kwa ndo unataka iwepo.
Unataka uende. Hebu soma Zaburi ya 106 mstari wa kwanza.
Ngoja nirudi Nisichochore Kiswahili chako kile cha muda mrefu.
Usichochore Irene.
Nisome Zaburi
ya 106 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 106. Neno Mungu nasema haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari mmoja tu.
Malizia.
Na wa pili. Nasema nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote?
Maliza. Anatuambia tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. No matter what, yeye ni mwema. Hey. Amekupiga ni mwema. Amekubariki ni mwema. Amekufanyaje ni mwema. Kwa hiyo hatutakiwi kuikwepa hii.
Kabisa.
Swali la tatu, Irene. Je, wanadamu tumeweza kuishi kwa kumshukuru Mungu katika maisha tuliyo nayo? Mioyo ya shukurani kwetu sisi wanadamu inadhihirika mbele za uso wa Mungu?
Sasa hapo ningesema kama ni 100 wote 100% tunamshukuru Mungu ni uongo. Sijui kama ni kweli, kwa sababu kutokana na huduma ninayofanya ninapopokea watu tofauti tofauti, nagundua kwamba yani jambo la kubeba shukurani mioyoni mwetu ni gumu, ama ni watu wachache sana. Kwa hiyo hiyo ni iko katika mtu mwenyewe binafsi, jinsi anavyouelewa ukuu wa Mungu. Yaani ukiuelewa kuwa Mungu, ukimpenda huyu Mungu utabaki kumshukuru tu kila kitu. Yaani kila unachokisikia, unachokifanya, unamwambia Mungu mimi nakushukuru. Hata sasa wewe utabaki kuwa Mungu tu.
Hebu isome.
Sababu mtu anapokuja kwenye maombi anakuta ameumizwa. Hebu kwanza tumshukuru Mungu yote. Umshukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Yaani namshukuruje Mungu na kati kuna moja mbili tatu.
Katikati ya hili.
Nikamwambia hata ile ya Mungu analijua. Analijuaje hajanisaidia? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta yani mpaka umtengeneze huyu mwanadamu, utengeneze moyo wake au akili yake ikae vizuri, akuelewe unachokizungumza. Yaani ni kazi ambayo si ndogo.
Nikuulize swali mtumishi.
Ndiyo.
Si litaeleweka, Mungu anisaidie. Yaani natamani kujua sisi watu wa Mungu wa sharika, Swala la kushukuru tumelifundishwa kweli, tumefundishwa hicho kitu na kwa sehemu tunakielewa, tumefundishwa kwa sehemu tunakielewa.
Mafundisho ya shukurani yanafundishwa, lakini sasa inategemea na mapokeo atakayepokea yule anayefundishwa au anayehubiriwa. Tukisema mara nyingi ni mahubiri ambapo kwa unakuwa unaenda kanisani, kwa ni siku kama ni somo la kumshukuru Mungu, kwa hiyo unaambiwa ni habari ya kumshukuru Mungu, lakini wewe ndani yako wakati huo unaweza usimsikie mtumishi kwa sababu una maumivu, yani umeumizwa, alafu unaambiwa habari ya kushukuru. Kwa hiyo ina maana kwamba yani kwenye akili yake labda angeambiwa basi tufanya mpango yajua jinsi ya kupambana na huyo mtesi au yani Kwa hiyo mtu namna hiyo angeambiwa unatamani huyo mtesi wako tumfanye nini?
aliyekujeruhi, aliyekuumiza.
Yani angetoa la kwake mwenyewe, tunatamani labda tumpige au tumuue au tumpeleke polisi, unaona eh? Lakini unaweza kumwambia hebu shukuru kwa ajili ya huyo jirani ambaye amekuumiza, kwa sababu huyo ananisemesha kitu gani? Kwa hiyo ni yani sio rahisi sana mtu kuelewa hilo jambo la kuambiwa shukuru, kwa sababu ana maumivu ndani ya moyo. Akifikiria huko upande wa uzao usikute yani ana mateso ya muda mrefu, labda anauguza muda mrefu, afu unaambiwa wewe shukuru tu. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba huyu ananiambia nini? Yani nimeuguza muda mrefu sana afu naambia nishukuru.
Nishukuru.
Yani namshukuruje Mungu kwa hii hali, na kati mimi kila siku naomba Mungu anisaidie amponye amponye. Kwa hiyo siwezi kushukuru. Kwa hiyo inaweza kujikuta kwamba ni moyo ndani umeumizwa, alafu hujabeba shukrani, amesahau kujua kwamba yote haya ni Mungu anayajua au ni Mungu ndo anaye, kila kitu kina kusudi lake.
Asante sana. Aise, Mungu akubariki.
Amina.
Hebu tusomee Zaburi ya 138 1 hadi 2.
138 1 hadi 2. Neno la Mungu linasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Amen.
Amen.
Hebu rudia tena haya maandiko mtumishi kwa mkazo.
Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na wa pili.
138
Neno la Mungu linasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Katikati ya mapito aliyopitia mtumishi wa Mungu Ayubu ni mengi magumu alikutana nayo. Lakini huku tunafika karibia na mwisho bado anaendelea kusema atamshukuru Mungu kwa moyo wake wote. Natamani kupata kitu
katikati ya kushukuru pale. Unaona Mungu jinsi alivyokuja kumbariki kwa upya. Lakini unaona jinsi wanadamu hao mioyo yao jinsi mioyo ilivyo mgumu, unaona kabisa Mungu kama vile hayupo, Mungu asikii. Yaani unaweza kutazama wewe kama nilikuwa ni mtumishi wa Mungu, Hatukuona hata ukitenda madhambi wala nini.
Vipi?
Na wewe kila saa unamwabudu Mungu wako kila saa, yani tukikwambia kitu ni Mungu Mungu. Aya, mbona sasa hakusaidii? Ameua watoto wako, ameua hivi na bado amekupa magonjwa, unateseka pale. Wewe unabaki na sio mkufuru tu huyo Mungu ufe. Lakini alomwambia silikuwa ni mtu wa karibu sana ambaye anatakiwa kumtia moyo, anatakiwa kumuombea, lakini bado moyoni mwake hana moyo wa nini? Ndio tunarudi tena, hana moyo wa shukurani. Ingekuwa na moyo wa shukurani, ina maana angepiga magoti, Mungu mimi nakushukuru kwa ajili ya hiki, Mungu mimi nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, nakushukuru hata hapa tunakopitia, nakushukuru e Bwana. Yaani katikati ya kushukuru ile kuna kitu kingetokea. Kwa hiyo mkini katika jaribu hili la nani la Ayubu, halikuwa jaribu la peke yake, ilikuwa ni jaribu la wengi. Nyinyi mnasemaje? Yaani huyu mtumishi ni yeye ndio ni kama hata ni jaribu limemuingia, nyie mnasemaje? Ndio tunapata majibu kama hiyo. So
Kufuru Mungu,
kufuru Mungu amwe tu kufa. Yani utambembeleza moyoni mwake ama yani hapana, Kwa hiyo sasa ndio hivyo unavyo, ndio kipimo cha sisi wanadamu ya katika hata maisha ya dunia hii sasa.
Utambembeleza mpaka lini? Yeye moyo wake umejaa shukurani.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba wewe umebaki na Mungu wako. Unasema Mungu tu atanisaidia. Unajitia moyo, Mungu atakusaidia. Yani mtoto labda anaumwa, una changamoto, unapitia kwenye wakati mgumu sana. Yani pesa huna. Yani hata wale unajua mtu akiumwa mara ya kwanza pale, wiki la kwanza lile, yani utapata wapendwa wengi sana njoni, yani wanakuja mwenye chungwa, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000, jamani, mwenye kukuombea, kutia moyo hivyo. Hebu umwa ndani ya mwezi mmoja uko pale hospitali, wanakatika mmoja baada ya mwingine, unabaki tu unashangaa peke yako. Unabaki unashangaa tu hata chakula huna. Wameenda wapi? Wana huyu naye. Mioyo ya shukrani yani haipo tena, yeye mioyo yao sio kama anaeleweka hapo.
Imeshaondoka kwako. Unaeleweka vizuri. Unaeleweka vizuri.
Kwa hiyo ndipo ilivyo ambayo ilikuwa na huyu Ayubu saa kipindi hicho hatujajua, lakini nahisi pale pale alikuwa anapata changamoto yamkini watu walimkimbilia sana, lakini changamoto ilivyozidi Wakarudi nyuma, wakabaki tu kumacha kuteseka pale.
Wakarudi nyuma.
Lakini yeye alibaki na Mungu wake.
Hakumwacha.
Hakumwacha. Na Mungu huyo huyo ndo akaja akamfanyaje? Yani kama kamtengeneza tena ama kamfinyaga kwa upya. Kwa maana hiyo tayari wamejaribiwa mioyo, yani si Ayubu tu peke yake ambaye amejaribiwa, na wale wote ambao walikuwa wakiishi maisha pale na Ayubu wakimzunguka. Ina maana Mungu tayari kashagundua wewe hapo huna moyo kunishukuru, wewe hapo kilichokuweka ni hiki, wewe hapo ulikuwa karibu na Ayubu kwa sababu tu ya mifugo yake, kwa sababu tu ushibe tumbo lako, kwa sababu tu hivyo, kwa sababu alipobaki pop peke yake, ina maana pale hakuna mtu tena anaweza kufanyaje.
Kuna somo Ameshajua moyo wa kila mtu.
Ndipo ilivyo, yaani mtu anaweza kukukimbilia kwa sababu unacho cha kumpa.
Sawa kabisa.
Umenielewa, eh?
Nakuelewa.
Unacho cha kumpa, lakini unapokuwa huna cha kuweza kumpa tena, haji tena kwako.
Kwa sababu ilikuwa kinamleta pale usikute yani Kitu fulani.
Ni kitu fulani.
Au labda tuseme sana sana sasa hivi ni habari ya hela, kwa sababu hela ndio kila kitu. Ukinipa pesa ina maana nitapata kula, nitapata kuvaa, nitapata kufanya chochote kile. Kama huna tena hela, ina maana siwezi kufanyaje kuja tena. Sio, umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa. Naunganisha na jambo moja, kuna sijui ni binti yangu ameongea, sijui ni nani. Alikuwa anasema kuna jambo nilimwambia akania, inaweza ikawa story ndefu tuiache. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hicho ulichokiongea ni sahihi kabisa. Watu wanaweza wakawa wanakuja kwako wanaona hiyo glasi unayo, lakini hiyo glasi itakapokuwa imeondoka hakuna utakayemwona, kwa sababu hiyo glasi ina kitu, ina madini, ina nini, ina nini.
Hawezi kuja tena
Kwa hiyo akija anajua kuna kitu atapata, kuna kitu atapata. Kwa hiyo nimekuelewa. Mungu akubariki.
Amen.
Na saluti kwako. Naomba uniambie kitu kimoja ambacho mimi naomba Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie ufunguke katika hili ninalouliza la mwisho.
Swali hilo.
Nini tufanye mioyo ya shukurani iumbike ndani yetu, watu wa Mungu? Nini tufanye mioyo ya shukurani iumbike ndani yetu? Nini kifanyike?
Nini kifanyike ili iumbike ndani yetu,
Kusudi mioyo ya shukurani iumbike ndani, kwa sababu haipo.
Mimi ninachoweza kusema natakiwa turudi kusoma kwanza neno. Yani ushibisha neno, yani nafsi yako au moyo wako ushibishe neno la Mungu. Ukilielewa neno au ukielewa maisha ya hawa watumishi, kwa sababu tunasoma historia sana za watumishi ambao wamepita. Kuna wengine walipita nyakati ngumu sana kama hivyo Ayubu tunavyozungumza, lakini kuna wengine ambapo yamkini wakupita kwenye nyakati ngumu, lakini yani kuna vitu vingi ukitaka kujua habari ya safari ya uzao pia huku kuna laana au kuna baraka, na kwa nini kuwa kuna laana kuwa kuna baraka. Kwa hiyo utajikuta kwamba kumbe ndani yangu atakuwa nijawe na moyo wa shukurani. Shukurani, yani ukianza kutafakari maisha ya dunia haya, ukisoma Biblia hapo ukirudi katika maisha ya dunia, ukijitafakari wewe mwenyewe kuanzia ulivyozaliwa mpaka hapo ulipofika, utajikuta una moyo wa shukrani umejaa. Utabaki kumshukuru Mungu. Kwa sababu hata kile ambacho kinakuja mbele yako utagundua kwamba huyu amekuja mbele yangu kutaka kuniumiza kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya na wivu tu, hataki kuniona jinsi nilivyo. Utabaki kumwambia mimi Mungu nakushukuru kwa sababu jinsi nilivyo mimi sijajitengeneza, ni wewe mwenyewe umenitengeneza. Kwa hiyo sasa huyu anakuja kutaka kuniumiza kwa sababu nilijua bado ni kwa nguvu zangu. Si kwa nguvu zangu mimi, ni kwa nguvu zako wewe Mungu. Kwa hiyo Mungu mimi bado naendelea kukushukuru. Kwa hiyo unavyokuja unashukuru kwa ajili ya unasikia mtoto yuko shuleni amefanya vizuri, ni wako wewe uko nyumbani hata hujui kumfundisha, hata yani hujui kufundisha chochote, lakini unabaki kumwambia mtoto amefanya vizuri. Ukajiuliza huyu mtoto kufanya vizuri shuleni wako si wako wengi?
Yes.
Mwalimu anayemfundisha ni mmoja katika somo lile, mwalimu ni mmoja au wawili, lakini sio kwamba ana mwalimu mwingine pembeni tofauti. Utabaki kumwambia si kwa nguvu zake huyu mtoto wala si kwa nguvu ya mwalimu, bali ni kwa nguvu yako wewe Mungu. Utabaki kuendelea kumshukuru Mungu. Lakini katika hata yule ambaye amefanya vibaya ukamwambia Mungu, mimi bado nakushukuru kwa sababu umeniahidi katika Isaya 54 mstari wa 13, umeniambia watoto wangu utawafundisha wewe. Lakini bado hivi ninavyomuona sijaelewa. Mimi bado Mungu nakushukuru kwa sababu Mungu hujawahi kuniacha. Yaani katikati ya kushukuru kuna kitu Mungu anaenda kufanya juu ya huyo mtoto. Kwa sababu unaposhukuru Mungu anaambia kumbe unanipenda, kumbe unaelewa kwamba mimi kazi ni ya kwangu. Yamkini kuna mahali ulimwacha kumkabidhi Mungu, Mungu anarudi katika shukurani ile ile. Katika ile nguvu ya kushukuru Mungu anageuka, anaangalia, anakwambia kwenye hapa.
anamtengeneza
Unaweza kashangaa kwamba anaanza kupewa taarifa kwenye kumtengeneza huyu hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unaweza shangaa ni nguvu, yani si nisemeje, unaweza usitumie nguvu. Yaani kitu kidogo sana. Kumbe ni kumshukuru Mungu hata kwa sadaka, labda katika ulimwengu wa Mungu anachotaka tu sadaka yako. Hivi utanishukuru kweli? Hebu toa sadaka kwa ajili ya huyo mtoto. Unasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya huyo mtoto wangu fulani. Asante kwa ajili ya hata hapa hajafanya vizuri. Ila mimi bado Mungu nakushukuru. Peleka shukurani mbele za Bwana. Awamu kuja uangalie Mungu kama atakuacha. Mungu lazima ataenda kumfinyanga tena. Yaani atamfundisha, atamwinulia mtu. Kumbe ni kitu kidogo tu labda kilikuwa kinamsumbua mtoto. Unashangaa Mungu anamuinua mtu au anamuinua mwanafunzi mwenzake, kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika. Unashangaa akatoka kwenye ile kifungo. Au Mungu anakuambia huyu kuna mahali nafsi yake au akili yake ilibebwa. Kwa hiyo katikati ya kumshukuru Mungu, nguvu ya Mungu inaenda pale, inaenda kufanya ule ufahamu wa mtoto kaachiliwa.
Kwa hiyo nguvu ya kushukuru ni kubwa sana, ila sisi wanadamu nakuwa hatuelewi.
Kubwa, ni kubwa. Ulichotuambia, umesema tusome neno na kulielewa.
Ndio.
Na historia za watumishi waliotutangulia tuzijue.
Ndio.
Ina maana zitatufanya tuwe watu wa shukurani. Kulikuwa na kitu nataka kuongezea hapo wakati unaongea kilikuja, nahisi kama kimeniponyoka.
Sawa. Swali lingine au lilikuwa la mwisho?
Lilikuwa la mwisho, lakini
Ndio.
ninatamani useme na mtazamaji.
Ndio.
Ndani ya moyo wake kumejaa shukurani, na kama hakujajaa shukurani afanye nini?
Amina. Mtazamaji, nimeomba niseme na wewe, moyo wako umejaa shukurani ama umejaa manunguniko au umejaa maumivu? Katikati ya maumivu yale unakuta una maumivu makubwa, afu unaambiwa shukuru. Najua ni kitu ambacho yani Sio chepesi.
Sio chepesi. Sio chepesi.
Yani mimi naweza kusema Mungu amesema tumshukuru Kwa kila jambo.
kwa kila jambo.
Kwa hiyo kile ambacho kinakuumiza hakikuumizi, lakini unatakiwa kumshukuru Mungu. Na katika kumshukuru Mungu tusishukuru kwa mdomoni tu. Tushukuru kutoka moyoni. Na tusisukumwe kwamba wewe mshukuru Mungu. Ukisukumwa kumshukuru Mungu hutamshukuru katika roho na kweli. Utamshukuru kwa sababu mtumishi amekwambia mshukuru. Lakini ukienda mbele za Bwana ukajitafakari, yani hebu utafakari ukuu wa Mungu, hebu utafakari ukuu wa Mungu. Mimi naamini kabisa katika maumivu ya kwamba Mungu hajawahi kufanyia zuri. Yani yapo mazuri mengi tu, lakini katika mazuri na maumivu yapo. Kwa hiyo hebu mtafakari Mungu, hata kumbuka hata zuri hata moja alilolifanya kwenye maisha yako, alafu uingie kumshukuru. Kwa sababu hata katikati ya ile dhuruba unaweza kujikuta kwamba kwanza ukajiuliza kwamba yani hata watu wote walishakufa, labda nilikutana na ajali, bado Mungu ameniwekea mkono, hivi nashindwa kushukuru?
Eti.
Hivi kwa nini nakuja kuumia ama kunungunika, kulalamika kwa ajili ya hiki kilichotokea? Yani labda umeumizwa kwenye ndoa,
ni kidogo, ni kidogo
labda umeumizwa kwenye ndoa au kuna mahali utakuta mtu umefiwa. Hiyo ni kazi ya Mungu, ndio maana nakwambia tufanyaje? Tumshukuru, kwa sababu Mungu anasema hii ni kazi yangu mimi, kwa sababu maisha tunayeishi, mimi najua nililotokea miaka hiyo mpaka hapa nilipo hapa dakika hizi ambazo tunaongea, lakini dakika mbili mbele sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea, sababu Mungu ametuwekea pazia. Kwa hiyo nitakuwa mshukuru Mungu hata hapa nilipo. Mungu nakushukuru, hapa nilipo nimefikaje, nakushukuru Mungu, mimi sijala na sijui nakulaje, sijui yani sina hata shilingi 10 hapa nilipo. Mungu mimi nakushukuru, sante Bwana Yesu, kwa sababu yamkini katika ulimwengu wa roho Mungu amekulazimisha kufunga pasipo hata wewe mwenyewe kujua kwamba umelazimishwa kufunga, ndio maana umekosa hata kile chakula. Kumbe kuna namna ambayo Mungu anakulazimisha kufanyaje? Kufunga. Usicheke kwa sababu mimi kuna kipindi ambacho yani kuna story moja hivi ambayo siwezi kuiachilia sasa hivi hapa, lakini kuna mahali Mungu anakuwa anakupitisha. Ni somo gumu ambalo Mungu anakupitisha, alafu hutajua wakati huo unapopita kama ni somo linapita. Somo linapita. Lakini ukiingia kwenye kushukuru, Mungu wetu anafanyaga njia pasipo na njia. Unashangaa umepata kitu ambacho hukutegemea kukipata. Ndio maana mimi naangalia kuna kijana mmoja namfuatiliaga kwenye mtandao. Huyo nampenda sana yule kijana, ambaye siwezi kumtaja. Kwa hiyo unaweza shangaa anatembea anasema, mimi na sadaka yangu hapa nimepewa, Bwana nimeambia nitafute watu watatu ama wawili kwa ajili ya kuwapa hii sadaka yao 1 2 3, lakini anatafuta wale ambapo yule ambaye anataka yani mwenye hali ya chini ili aweze kumuinua kwa siku hiyo. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta kweli umezunguka kutwa nzima ulikuwa unatafuta makopo yako, labda akili yako inategemea nipate 2000 au 3000, lakini katika 3000 yani bado haikutoshi, ila tu unapambana kuitafuta. Sasa inatokea ghafla unapata shilingi 50,000, 40,000 au 30,000 ambayo hukuitegemea kwenye akili yako. Kwa hiyo unabaki kusema Mungu mimi nakushukuru. Kwa hiyo lazima shukuru. Sasa watu wanapenda kushukuru kwenye vizuri tu. Kwa hiyo hata pale kwenye wakati mgumu unaokota ambia Mungu mimi nakushukuru. Nimekosa makopo leo, yani nilitegemea nipate hata 2000, lakini Mungu mimi nakushukuru kwa sababu nimekosa. Kwa hiyo ni katikati ya kushukuru pale, yani kuna kitu kinafanyika.
Okay. Sasa hapo mimi nakushukuru sana.
Ndiyo.
Ulipoturudisha kwenye neno, tusome neno. Umetuambia hapa watu wanapenda kushukuru mazuri tu.
Lakini neno linatuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kila jambo.
Ina maana yote mawili.
Linakuja jambo zuri, linakuja jambo baya.
Kuna mambo mawili duniani, kuna mazuri na mabaya.
Ndiyo.
Lakini Mungu kayaunga, hakusema kwa mazuri au hakusema kwa mabaya, alisema kwa kila jambo.
Jambo.
Siku moja nilikutana na scenario moja ngumu sana. Binti amekuwa mjamzito kabla ya kuolewa.
Ndiyo.
Sasa mama ameniletea hicho kitu kwamba nini kifanyike.
Hiyo taarifa.
Mimi kitu cha kwanza nilichomwambia, yani ulikuwa unaongea maneno nikawa nakusikiliza nasema mtumishi amepita mule mule, wamesema watoto wa mjini. Nikamwambia Mungu, mama wewe unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu. Hakunielewa. Uso ulibadilika. Aliniona kama vile ninakompeleka siko.
Una siko.
Nikamwambia no, Mungu ametuagiza tumshukuru kwa kila jambo.
Jambo.
Ni watu ambao hatupiti kwenye maandiko. Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi ngoja nikufunulie. Na si unajua kusoma ndio. Hebu soma hili andiko. Akalisoma. Nikamwambia haya kuwa maneno yangu. Ni maneno ya Mungu. Jambo lote linalokutokea, wewe ingia magotini, nenda mbele zake kwa kumshukuru. Yeye ana namna atakavyolipitisha na kukuvusha wewe katika hilo.
Katika eneo lile.
Lakini wewe ukianza maumivu na kulia, Mungu anakuacha. Haikuwa nyepesi yani. Ndio maana ulivyosema turudi kwenye neno, tuna haja sana ya kurudi kwenye neno.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Alibariki neno lake.
Amen.
Tumetoka na kitu kikubwa. Binafsi nimetoka na kitu kikubwa sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Mtazamaji, Mungu akubariki. Naamini kuna kitu ambacho Mungu amesema na wewe katika eneo la kumshukuru Mungu. Eneo la kumshukuru Mungu ni jambo ambalo ni jepesi, lakini ni jambo pia gumu. Kwa sababu wakati huo unamshukuru Mungu kuna mazuri yametokea, unafurahi na kucheza mpaka wimbo unakuja ndani yako. Yaani uko busy ndani yako unasikia kububujika. Kwa sababu tu umepokea mazuri. Lakini kumbe katika ile baya Mungu anasema bado tumshukuru. Yaani hapo sasa ndo kunapokuwa shughuli hapo. Lakini ukiwa unasoma neno utaelewa kwa nini tunasema shukuru jambo kwenye jambo zuri na kwenye jambo baya. Pale kwenye baya pale kumwambia mtu kushukuru ni issue. Lakini ukiwa wewe msomaji wa neno, ukiwa unamuelewa Mungu wako wewe, hutaona kwamba ni kazi kumshukuru Mungu katika wakati huu mgumu ambao umeupata. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu atufinyange mioyo yetu tena, tuwe ni watu wa kumshukuru.
Amen.
Kwa sababu kwenye shukurani huwa tunaacha baraka nyingi pasipo wenyewe kujua. Yaani kuna vitu vizuri tunaviacha. Tumepungua sana kwenye kushukuru.
Nikwambie kitu Irene.
Ndio.
Nitoe tu ushuhuda mdogo.
Karibu.
Kwenye shukurani Mungu anafanya mambo makubwa Nilishawahi kuutoa lakini si mbaya, nikatoa tena.
sana. Ndiyo.
Niliungua na maji ya moto yaliyokuwa yanachemka hivi. Nilichofanya, niliushika huu mguu nikamwambia Mungu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Simama na
Na unajua kabisa maji ndo nimemwagiwa maji hapa. Yaani hakuna njia nyingine zaidi.
Irene, ungeuangalia huu mguu kesho yake usingekubali ninachokwambia. Ulikuwa kama vile yani ni umetengeneza kitu ambacho yani uoni huyu aliyeungua na maji ya moto yalikuwa yanachemka ile boiling point. Nilijifunza kitu kikubwa kushukuru. Yani niliushika tu Irene mguu nikamwambia Mungu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Na Mungu katika shukurani Mungu akaja akafuta.
Sio Alifanya kitu cha ajabu. Mimi tena nilikuwa nawaza Mungu wangu nitavaa kiatu tena. Lakini Irene ni Jumapili iliyofuata ilikuwa Jumamosi. Na maana Jumapili hiyo iliyofuata sikuenda kanisa. Lakini ile iliyofuata nilivaa kiatu high heels na ninakwenda kanisani vizuri.
Amen.
Nilijifunza kitu kikubwa sana Kumshukuru Mungu.
kumshukuru Mungu. Amen.
Karibu.
Tende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai, tuko mbele zako tukishukuru sana e Bwana kwa ajili ya somo hili. Somo linatukumbusha kukushukuru wewe kila wakati, kila muda wote. Bwana Yesu, tumesogea kwako tukikushukuru Yesu Kristo kwa ajili ya somo hili. Tumesogea kwako tukiomba toba kwa ajili yetu, kwa sababu mioyo yetu ni mioyo ambayo imepungua sana katika eneo la kushukuru. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji, ninaomba rehema e Bwana kwa ajili ya kila moja moja. Yesu Kristo, tupo tayari tufinyange tena kwa upya, finyanga mioyo yetu ikawa mioyo ya shukurani machoni pako e Bwana. Naomba toba Yesu Kristo kwa kila moja moja. Naomba rehema pale ambapo tumebebelea maumivu makali kwa muda wote tunashindwa kuyatua mbele zako. Ninatubu kwa ajili ya huyo ambaye maumizo ambayo tunamwambia neno la shukurani anashindwa kuelewa wala hataki kulisikia. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake e Bwana.
Ninaomba rehema Yesu Kristo, mfinyange tena, maana Yesu Kristo wewe ni mfinyanzi. Mfinyange tena e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, fungua masikio yetu tusikie tunachoambiwa e Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Mungu wa rehema Yesu Kristo, fungua ufahamu tuweze kukuelewa vizuri, Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Mungu wa mbingu tutie nguvu ya kiroho, kwa sababu peke yetu hatuwezi chochote kabisa. Kwa sababu katika ulimwengu watu wanapenda kutumia nguvu ya mwilini tu, wanashindwa kurudi rohoni watumie nguvu yako ya kiroho. Ninaomba toba Yesu Kristo kwa kila mmoja mmoja, e Bwana. Tufundishe, tufundishe tena kwa mara nyingine, e Yesu Kristo. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba, tukiamini hakika Yesu uko mahali hapa na umesikia maombi. Tunaamini unaenda kutufinyanga kwa upya katika jina lako e Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina. Amina, ubarikiwe.
Amina. Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana. Amen.
Karibu kwenye kipindi kingine kimefuata.
Amina.
Mtazamaji,
Tunampenda kwanza.
Tunakupenda kwa sababu unamsikia Mungu kupitia sisi.
Tunampenda sana.
Nikushukuru kwa sababu pia umekuwa mwinjilisti mzuri.
Amen.
Hutaki kusikia peke yako, naamini pia unatamani na mwingine asikie. Kwa sababu kuna vipindi vingi ambavyo viko ndani ya YouTube Chumba cha Siri ambavyo vimeponya watu mioyo, lakini pia yani watu wamevuka. Na mingine ni shuhuda kabisa. Wengine wamepata kazi, wengine wamejua jinsi ya kusemesha. Kuna vipindi vile ambavyo unasema semesha vitu vyako, yani jua jinsi ya kusemesha. Lakini pia nimepata pia shuhuda nyingi kwamba kuna watu wengine wamenitumia message, wengine wamenipigia simu. Mungu awabariki sana. Usiache kusapoti huduma ili tuendelee kumtumikia huyu Mungu au Mungu kututumia ndani ya Chumba cha Siri na wengine wote wapone. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kusapoti huduma. Mungu akubariki sana.